Tumeiona mechi yenye hadhi ya ligi kuu. Kila timu ikicheza kwa uwezo wake hivi, ushindani unaonekana, ushindani unakuwa mkubwa kweli kweli. Coast walikuwa kwenye kilele cha ubora wao na wamecheza mpira wa juu sana. Yaani sina shaka rais wa TFF akikaa kwenye TV akiangalia mechi ya Coast na Simba hii leo anasema hii ndio ligi inapaswa kuwa, yaani ushindani wa hali ya juu mno. Mara nyingi timu kama hizi ndogo ndogo ukicheza nazo mechi unamwona mara kipa wao ana lalalala hivi, mara sijui kama kipa wa Azam analalala hivi, mara sijui anafanyaje fanyaje. Ndo mfano wangu wa karibu sana, sijui umeelewa eh? Lakini hii leo unaona kiwango cha hali ya juu sana Coast wamekionyesha. Coast wanakuja, tunapishana nao, tunashambulia. Very class football, mechi ya hadhi ya kiwango cha juu sana. Lakini yote kwa yote, Coast tuliwaambia msijisahau. Coast msije mkasahau kama sisi ni Simba, na mtoto halali na hela, mtoto yake nepi, na kuruka ruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake, na hata siku moja mbweha hawezi kula Simba. Kwa hiyo tulifahamu kwamba Coast hata ajitutumue vipi, lakini matikiti lazima yatamdondokea.
Dondoka.
Matikiti kudondoka. Tulifahamu ya kwamba Coast mwache afanye anachofanya, as long as tunafahamu ya kwamba mtoto yake nepi, basi Coast atakufa tu. Hata tungecheza siku mbili Coast angekufa tu. Hatuwezi Simba Sports Club tumesimamisha sharubu tukafungwa na Coast, yani hiyo haiwezekani hata kidogo. Na niliwaambia Coast, kuweni na adabu. Kufungwa sisi na Prison msituchukulie poa, tumeteleza tu, lakini makali yetu na ubora wetu ni unforgettable, ni vitu ambavyo havisahauliki. Na leo akajitingisha tingisha akapapatika, lakini mwisho siku tukampelekea pumzi ya moto, amechukua goli mbili, bonge moja, goli kali vibaya mno kutoka kwa Willy Essomba Onana, Ronaldo wetu. Yeah, amechukua mali yes. Amechukua mali hapa katikati Onana kapiga chenga mpaka mashabiki, anakuja anamtia tobo kipa, watu walete. Hii ndio Simba ambayo tunaifahamu, yaani ikitaka matokeo Simba haikukosi. Na tumemkumbusha Coast, sisi na Coast wote ni wanyama, lakini sisi ni Simba, yeye ni mbweha. Usimwite kizungu, mwite Kiswahili, ni mbweha. Na kama haitoshi, sisi na Coast wote wakongwe, wote wa miaka ya 30 30 huko, lakini sisi ni bora zaidi ya yeye, na tulikuja hapa nyumbani kwake Mkwakwani Tanga kuja kumuoneshea kwamba sisi ni bora kuliko. Hata angefanyaje Coast alikuwa anakufa hii leo, kwa sababu tulikuwa tumedhamiria pakubwa, tulikuwa tumejiandaa pakubwa kuja kumpelekea pumzi ya moto, na hatimaye tumempiga mbili safi, shughuli imeishia hapo.
Kwa Fredi vipi? Watu walikuwa wanazungumza sana, yeye akafungua chuma ya kwanza upande wa
Fredi Michael amefunga moja kati ya magoli ya kitaalamu sana, kwa sababu amejiposition wakati ile kona inakuja, sijui umeelewa eh? Ehe, watu akaikuta akachapia. Fredi Michael anaendelea kuonesha ubora wake taratibu taratibu, Fredi Michael, na kadri anavyopata muda anaonesha kiwango na ubora wake. Bado kumekuwa na criticism, kwa Kiswahili mnahitaji kwa Kiswahili Eh?
Criticism.
Criticism Waswahili mnahitaji
Tumesinzia hapa, akili yote ipo kwako wewe.
Criticism.
Dhihaka, yani dhihaka.
Dhihaka.
Dhihaka au kumchukulia poa.
Wanamchukulia chukulia poa. Bwana
Unajua, alafu
Fredi Michael. Sasa anajitahidi, anapambana na hiyo criticism na nini na changamoto za hapa na pale. Muda anaopata anajitahidi, anafunga, na sisi tunaendelea kumwombea na kumpa muda. Atakapo gain confidence yake Fredi Michael atafanya kazi kubwa sana. Tuendelee kumsapoti. Ni moja kati ya washambuliaji ambao huwa wanatutoa kimasomaso katika nyakati ngumu. Amefunga hii leo na Willy Essomba Onana anakuja anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza la kwenda kumzikia Coast. Tunaondoka na ushindi wa alama 2-1. Willy Essomba Onana.
Amerejea baada ya muda mrefu kukosekana kwa sababu ya majeraha, lakini anaingia anafanya kazi kubwa, anafunga goli zuri. Yote kwa yote, Nyama anaondoka na alama tatu katika uwanja Mkwakwani, anarejea nyumbani Dar es Salaam.
Semaji, watu wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Mmechagua Jamhuri lakini umefungiwa Chamazi, lakini kwenye taarifa iliyotoka ni kwamba makubaliano pia na nyinyi mlikuwepo kwenye mazungumzo na tayari mmeridhia. Tuambie sasa, nawaambia wana Simba kwamba watu wasiende Morogoro, ngoma inarudi Chamazi.
Ukiona ng'ombe wa maskini hazai, jua hajapata dume sahihi. Yes, ndiyo tafsiri yake hiyo. Sijui umeelewa. Twende kwenye swali lako. Tuliuchagua uwanja wa Jamhuri kama uwanja wetu wa nyumbani, lakini kwa sababu ya wenye haki za matangazo kutopata sehemu yani ya kujiachia ya kufanya matangazo yao, uwanja huo umefungiwa, na kwa mantiki hiyo inatulazimu kurejea Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kwa hiyo ni wa kwanza ni watake radhi mashabiki wa Simba ambao muda huu walikuwa wanaisubiri Simba yao pale Morogoro, walikuwa wanasubiri kumuona Simba. Namalizia mkuu. Namalizia. Hao wamechoka mpaka wamebadilishana nani? Mic yani shika wewe imechoka.
Unataka kumhoji semaji?
Mashine ya kuongea. Kwa hiyo walikuwa wanaisubiri Simba yao pale Morogoro, lakini kwa bahati mbaya taarifa ambayo imetoka kutoka bodi ya ligi, mechi zetu zimerejea Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi baada ya kumaliza shughuli hapa tunaondoka kesho, Mungu akijalia, tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi zetu mbili za nyumbani dhidi ya Singida Fountain Gate pamoja na Mashujaa FC.
Wale baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanahisi ama kuzungumza kwamba uwanja wa Azam Complex Simba hamna bahati nao, unawaambia nini sasa semaji na mnakwenda kuutumia huo?
Twendeni Azam Complex. Unajua wanasema Swahili, mchawi wa maendeleo yako ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine inawezekana kweli tukawa hatuna bahati na Azam, inawezekana. Na hiyo wataalamu wanasema not proven, yani haijathibitika kitaalamu, kisayansi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajitisha wenyewe wana Simba. Inawezekana ikawa tunajiogopesha wenyewe wana Simba. Inawezekana ikawa tunakikimbia kivuli chetu. Mimi niwaambie wana Simba, twendeni Azam Complex. Ubora wetu utakwenda kutupa matokeo katika uwanja ule. Tuachane na masuala ya bahati, tuachane na masuala ya kitu gani, tuachane na masuala ya kitu gani. Twendeni tukaipiganie Simba yetu tupate tu. Kama kuna mtu atakuwa anatuletea fyoko fyoko pale Azam Complex, tutahangaika naye ili mradi tupate ushindi. Na mimi nina imani kubwa na wamiliki wa uwanja Azam Complex kwamba ni watu wenye busara sana na hawana shida na mtu yeyote. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote sisi tukajitia uoga kwenda kutumia Azam Complex. Kwa hiyo twendeni tukaitumie Azam Complex, twendeni tukacheze mechi zetu Azam Complex. Ubora wa timu yetu ndio ambao utatupa matokeo mazuri katika mchezo huu.